Lakini mulisikia hiyo maombi ya Baby, lakini mulisikia hiyo maombi? Now I need a friend like Swings Mauno. Kama unajua unaweza kuwa a friend like Swings Mauno to me, kindly, kindly, kindly nakutafuta. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much, guys. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. Your support is unwavering. You guys, you are amazing to me. Niliwaambia you have a very special place in my heart. Nawapenda sana. And to those ones who are watching me for the first time or you have been watching me for a while and you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. It's high time you decide and join us. Niliwaambia you can't defeat us. Now, nawa mikono, mtu join, tuingie kwa hii meli, tuingie kwa hii bus, tuende pamoja. Juma mahali penye hii mambo inaelekea, wallahi nawaambia, I swear we are the winning team. Sisi ndo tuna win. Hii trophy ni yetu. Munasemanga hapa tuna force issues, mnasemanga hapa ati tuna connecting dots eti Baby hajasema, lakini ati sisi tuko hapa kujijazia. Now, tulisema kama ni kuforce, tutaforce mpaka kieleweke. Tutaforce mpaka tuonewe huruma. Now, Baby, kama sisi tuna force, basi na Baby pia ana force. Kama sisi tuna force, Baby na yeye ana force. Kama uliwatch Umbea, acha niwape hiyo snippet ya hiyo clip. Acha niwekee musikize maombi ya Baby. Hiyo ndio imekuwa maombi yetu pia sisi. Okay, let's go.
Huyo aliyeniacha nina command katika jina la Yesu.
Amen.
Atazunguka tauni mzima, aende hadi kwa Mbare, afike kwa Vera Sidika.
Oh. Tanka bila keja.
East, West, home is the best.
Shaikaridai.
Mimi najaribu kumwambia ananiona.
Amen.
Fungua simu yako useme simu hii.
Washirika na tuseme amen.
Wewe ex unanitazama.
Hallelujah.
Ukiniangalia na shafita na suti. You will come back to me.
Amen.
You will come back to me.
Amen. Watu wa nyuma muache wivu. Amen.
Umejaribu relationship zote zimekuramba.
Amen.
I was your perfect design.
It has licked you.
Na hii ndoa mbinguni ilikuwa imewekwa tick.
Kimekuramba.
Ng'ang'ana na nyasha hadi siku zitaanguka.
Makalio hiyo na mtaachana
Utaoana hata kama ni kwa uzee. Na mimi ni wako na sibanduki.
hata kama ni next life.
Amen.
Amen.
Najua hata Yesu mwenyewe alisema atarudi kama mwizi.
Si umesema
Pia huyo gaidi atanirudia kama mwizi.
atakuiba,
Na siku ananirudia wa Kenya. Wacha mtalia, msiaga meno lakini what is mine is mine.
mutatambua.
I love the spirit in this guy. What is mine is mine. Hmm? Hmm? Amkeni basi tuendelee kuforce sasa. Now we have at least tuko na kale ka confidence sasa ka kuendelea kuforce. Mumesikia ile siku atanirudia Wakenya mtalia, mtalia, na nawaambia ni kweli mtalia. Mm-hmm. Ha? Lakini umesikia hiyo maombi? Niliwaambia natafuta a friend like Swings Mauno. Kama unaona you can fit in that position, kindly uni DM. Now, let's get into the business. Ama let's get back to this video. Ama back to this clip. Ama back to this voice. Mumeiona Oga Obinna ametumia hiyo voice? Mumeiona? Mumeiona kweli? Kujeni hapa muniambie. Don't you think nyinyi hawa watu wawili hii ni tactic yenye wanatafuta wanatumia yenye watarudi kuonekana kwa kamera? Behind the cameras najua wanapatananga, they have a lot. Na niliwaambia these two people, whatever they are planning, mtakuja tu tena bado msave hii video, mtakuja bado kunikumbusha hapa. Whatever these two people are planning, itafunja internet. Umesikia eti azunguke atafute nyashi mpaka ianguke? Ndio maana nikawauliza in the previous videos nimeishi nikiwauliza Oga Obinna kama kweli alikuwa anatafuta bibi, kama ukweli to be honest alikuwa anatafuta mwanamke, mbona ifikie mtu amemDM amemwambia kuna hizo qualities na baada anakuja kumwanika hapa? Nataka mniambie. I want us to reason together. Nataka mniambie hapo chini kwa comment section kama ni ukweli Oga Obinna alikuwa anatafuta bibi, mbona akuje kuanika huyo unaenda DM namwambia like me I can qualify to be your wife na baada anakuja kukuanika hapa. Mbona? Nimeishi nikiwauliza hiyo swali na hamjai nijibu.
Another, nimewaambia these two people wanatafuta tactic ya kurudi pamoja tuwaone kwa cameras. I don't know kama niliwaambia like nyinyi ngojeni ile siku yenye Baby atatumana a comeback. You will never believe it. Sijui ni nyinyi niliambia ama I was conversing with kama I think niliwaambia, kama si nyinyi siko sure, kama si nyinyi niliambia then we were discussing hiyo kitu na Sly. Tulikuwa tunaongea hiyo kitu. Mmeona vile Baby amerespond. Aliresponding, Baby alirespond to that nini hiyo video yenye Oga Obinna alikuwa amesema qualities zenye anatafuta kwa mwanamke. So ilikuwa kwa Nairobi Gossip Club huko Instagram. So Baby alienda akaweka hizo ma emojis za kucheka mingi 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 hapa, alafu akamalizia kwa namisha akasema wale wenye tuko na insufficient nyash mko wapi? Alienda mwenyewe akacomment hapo. So let me tell you one thing. Musikuwe surprised mkiona watu wawili kwa birthday ya anaitwaje? Eric Omondi. Will it be tomorrow? I think on 7th. Is it on 7th or 17th? Anyway, sijui between 7th or 17th, but I think it's 7th. Musikuwe surprised kuwaona huko tomorrow wakiwa pamoja. Hii vita yenye niliwaambia, hii vita yenye inaendelea kwa hii mtandao, niliwaambia hawa watu kama there is something yenye Oga Obinna amemaster kwa hii internet, anajua how to nini, anajua how to live hii in suspense, anajua how vile wata trend ama vile wataendelea kusonga. Niliwaambia hizi ni chaos huwa wana create, alafu at the end of the day wana smile to the bank. Do you remember ile song ya Forever? That song imebeba a very heavy message kama mjawahi realize. Ile song iko na heavy message. Watu wengine najua mtapinga, wengine mtasema sijui oh, ilikuwa ni content. Ile song ilikuwa na heavy message. Another song Namposti. By the way, even hiyo ya Namposti, Oga Obinna alifanya interview, sijui ilikuwa ni Kisumu ama ni wapi, wakiwa pamoja na Prince Indah. Aliongelelea like hiyo song alikuwa ameidedicatea Baby. Yeah, alikuwa ameimbia Baby. So you people, it's high time you decide once and for all, mtu join tu. Juu wherever all this story inaelekea, we are the winning team. We are the winning team. Nyinyi endeleeni kusema hapo tuna force issues. Imagine mpaka saa hii I know kuna watu wenye bado mnaishi in denial. Wengine niliona wanasema oh, sijui eti huyu demu hata ananga shukrani. Eti oh, for all this time ama for all these things zenye Oga Obinna amemfanyia hii ndio anamlipa nayo. Nyinyi, do you remember Oga Obinna akiongea yeye ndo mama? Do you remember? Oga Obinna respond to that song na caption. Caption yenye aliweka hapo, it speaks volume. Sijui kama niwafanyie hiyo video ama I'll try nikipata time nitawafanyia hiyo video ya caption yenye Oga Obinna aliweka kwa hiyo voice ya Dem wa Facebook. Mambo inachemka. Mambo inachemka. Na mbona Baby alisema like ile siku atamrudia nini wa Kenya mtalia na mtasaga meno. For those people wenye our belief like Dem wa Facebook deserves to be with Oga Obinna. I know ni ukweli, mtasaga meno. You won't believe it. You won't believe it. Hamtaamini, najua hamtaamini. Even now bado you are in denial. But whatever these two people are cooking, ile time itakuwa served. You people, tell me your honest opinion hapo chini kwa comment section. But as for me, tutaendelea kuforce tu as long as pia Baby ametujoin kuforce, tutaforce mpaka kieleweke. Tutaforce mpaka kieleweke. Hiyo maombi ya hawa. Kababa we rudi tu kwa mama. Rudi tu kwa mama. Did you see this comeback ikikuja? Mliona nyinyi? Mliona? Anyway, Tupatane kwa next video. Kama hujasubscribe kwa channel yangu, kindly take a second, hit that subscription button from there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Na msisahau kwenda kuwatch umbea. Hiyo umbea ilikuwa una uzito fulani. Hiyo umbea ilikuwa na uzito fulani. Kuna mahali penye Swings alimention baby na baby, baby na baby, eh? Baby wa baby, baby wa baby. Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza, oh, sijui nyinyi mnajijazia ndo sijui nani yule somebody sijui anaitwa kama mi ama nani. Alimjibu ni nani baby wa baby, ni nani baby wa Dem wa Facebook. You people mnaishi in denial ama ni wivu inawasumbua? Sijui. Sijui nini inawasumbua. Guys, umbea mkimbie huko, jana ilisafiwa ikiwa moto. Ilikuwa moto. Mkimbie huko tafadhali, muiwatch. Mtaipenda. Mtaipenda the five between nini Baby na Swings na Eddie hapo na Eddie hapo nyuma. Eddie pia hao unachomanga. Anyway, tupatane kwa next video. I love you so much guys. Nawapenda sana. Subscribe to my channel, share, like, comment. Yeah, that is it. Let's continue growing together. Nawapenda sana. Bye bye until next time.